Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kanisa Katoliki nchini India la kumbwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia. Kampuni ya nishati ya karibu miaka 100 yapatiwa matumaini mapya baada ya kuwa hatarini kuporomoka. Saudi Arabia kushirikiana na India katika kupambana na ugaidi kwa kubadilishana taarifa za kijasusi.
Na katika michezo, ligi ya klabu bingwa Ulaya yaendelea. Leo ikiwa zamu ya Wajerumani Schalke kuwapokea Manchester City, huku mabingwa wa Serie A Juventus wakizuru Atletico Madrid.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kanisa Katoliki limekumbwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia nchini India baada ya mtawa mmoja nchini humo kumtuhumu askofu kwa kumbaka mara kwa mara. Amekamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana na amekana madai hayo. Kumekuwa na ongezeko la wasiwasi kuhusu jinsi Vatican inavyoshughulikia tuhuma za unyanyasaji wa kingono, na Papa Francis atakuwa na mkutano wiki hii unaolenga kuangalia namna kanisa linavyoshughulikia swala hili. Zawadi Machibya anasimulia zaidi kuhusu taarifa hii katika jimbo la Kerala lililopo kusini mwa India.
Kundi dogo la waumini wakiwa pamoja na wameshika imani yao kwa uthabiti. Ni jumuiya ambayo sasa inakabiliwa na maswali yanayotatiza kuhusu unyanyasaji wa kijinsia na ukimya. Mwezi Septemba mwaka uliopita, watawa watano katika jimbo la kusini la Kerala walianzisha mgomo ambao haujawahi kutokea. Walikuwa wanadai haki itendeke kwa mtawa mwenzao ambaye alimtuhumu askofu kwa kumbaka mara 13. Chini ya sheria za India, mlalamikaji hawezi kutambulishwa, na kwa hiyo hawa watawa wamekuwa wakizungumza kwa niaba yake. Wanasema alituma barua kadhaa kwa maafisa wa juu wa kanisa, lakini hakuna hata moja iliyojibiwa.
ഞങ്ങളെ ഈ തെരുവിലേക്ക് ഇറക്കിയത് തന്നെ.
Ni mamlaka ya kanisa ambayo imesababisha tuje huku mitaani. Kama wangekuwa wametupa neno la uhakika, tusingejitokeza hadharani. Mpaka sasa wametufumbia macho yao.
Na si tu kwa makasisi wa ngazi za juu nchini India waliowasiliana nao. Barua hii ilipelekwa kwa balozi wa Vatican nchini India zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Barua nyingine ilitumwa miezi kadhaa baadaye, na watawa wanasema zote hazikujibiwa. Balozi naye bado hajajibu lolote kwa BBC kuhusu kilichofanyika mara tu Vatican ilipojua kuhusu tuhuma hizi. Mtuhumiwa ni mtu huyu, Askofu Franco Mulakkal, alikamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Aliporejea kanisani kwake, alipokelewa kwa shangwe. Alikataa kuhojiwa, lakini alituma taarifa hii kwa BBC. Suala hili litajitokeza mahakamani siku si nyingi. Tuachie mahakama iamue ukweli wa suala hili. Haya yanatokea wakati ambapo kanisa Katoliki linapambana na tuhuma za unyanyasaji katika maeneo mengine mengi duniani pia, kiasi kwamba Vatican imeitisha mkutano kuhusu suala hili. Lakini kwa India ambayo ina mamilioni ya waumini wa Kikatoliki, bado kanisa halijakubali au hata kutatua tatizo hili. Na hiyo ni mbali na kuwa na matukio mengi ya aina hii yaliyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini India.
I remember very clearly how it started and how it ended.
Nilikutana na mwanamke mmoja ambaye karibuni tu alijitokeza na habari yake.
And also the fact that
Anasema alinyanyaswa mara kadhaa na mtumishi wa taasisi ya Katoliki akiwa mtoto.
at the age of 5,
Katika umri wa miaka 5, wakati nilipoanza tu shule, nilipelekwa kwa brother mmoja kwa ajili ya masomo ya ziada, na hapo ndipo unyanyasaji ulipoanza.
I was sent to with his brother extra lesson, and that is when the abuse started. It went on for 7 years. It was definitely more than once every single
Iliendelea hivyo kwa miaka 7, na kwa hakika ilikuwa angalau kwa zaidi ya mara moja kwa wiki. Imeniathiri mimi kwa namna nyingi tu.
Taasisi inayotajwa imeanza uchunguzi, lakini anasema kila alipojaribu kuufikia utawala wa juu kabla ya mkutano kuanza hajapata majibu. Macho ya dunia yameelekezwa kwenye kanisa Katoliki na jinsi gani litashughulikia suala la unyanyasaji wa kijinsia. Na kwa India bado hata haijaanza mazungumzo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Unaweza kuipata kwa undani zaidi taarifa hiyo. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ikiwa zimebaki wiki chache tu kabla ya Uingereza kutarajiwa kujitoa kwenye muungano wa Ulaya, wabunge watatu wa chama tawala cha Conservative wamejiuzulu kutoka chama hicho kwa sababu ya kile walichotaja kuwa ni njia mbaya sana ya kushughulikia suala la Brexit. Wamezungumzia kushindwa kwa serikali kukabiliana na wale wenye siasa za mrengo wa kulia katika chama hicho. Serikali ya Brazil inapendekeza kufanyia marekebisho mfumo wake wa malipo ya uzeeni katika juhudi yake ya kufanya mageuzi ya kiuchumi. Inataka umri wa kustaafu kwa wanaume huwa ni miaka 65 na kwa wanawake miaka 62. Kwa sasa hakuna kiwango cha chini cha umri wa kustaafu. Kwa mara nyingine tena, rais wa Palestina Mahmoud Abbas amesema mamlaka yake haitokubali kupunguza risiti ya kodi ya mapato kutoka kwa Israel. Jumapili iliyopita, serikali ya Israel iliamua kuzuia kiasi cha 5% ya kodi inayokusanywa kwa niaba ya Wapalestina. Hesabu hii ni sawa na pesa ilizolipa mamlaka ya Palestina mwaka uliopita kwa familia za Wapalestina waliojela au waliouawa na Israel. Eskom, kampuni ya nishati ya Afrika Kusini kwa miaka 96, imepuliziwa uhai mpya hii leo. Katika hotuba yake ya bajeti, waziri wa fedha wa Afrika Kusini Tito Mboweni anatarajiwa kutangaza kiasi cha fedha kampuni hiyo itakachopewa ili kuikwamua kutoka kwenye matatizo. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Betty Sebeko ni mstaafu, anaweza kujikimu kwa shida sana kwa ruzuku anayopata kila mwezi kutoka ustawi wa jamii. Ukatikaji wa umeme wa hivi karibuni nchini umeleta tu mateso zaidi.
I don't know what can I say about this electricity. Because our food, we just throw them away and we buy this food.
Sijui nitasema nini kuhusu umeme huu kwa sababu tunatupa chakula chetu wakati tunanunua chakula hiki.
Right now, my meat, I give it to the dog.
Dakika hii nyama yangu nawapa mbwa wangu. Sina nyama sasa hata ndani ya jokofu.
I've got no meat now in the no milk, nothing.
Hakuna maziwa, hakuna kitu, na ninaishi na mtoto mchanga hapa.
And I'm staying with a baby here.
Matatizo mengi yanaikabili kampuni kubwa kabisa ya umeme katika Afrika, Eskom. Inasema watu wa kutosha hawalipi bili zao za umeme. Soweto peke yake, mji mkubwa kabisa nchini humo, unadaiwa na kampuni hiyo zaidi ya dola bilioni 1 madeni ya zamani. Lakini kwa nini kuna utamaduni wa kutolipa hapa?
People see this government.
Watu wanaiona serikali hii ina utajiri wote, rushwa yote, na wanasema kwa nini wanatufuata sisi? Kwa sababu hata fedha watakazopata kutoka kwetu huenda zisilipwe kwa Eskom, huenda zisilipe umeme wenyewe, huenda pia zinanunua motokari zao za anasa, huenda zikaenda kulipia pombe zao za whisky.
Lakini ni zaidi ya deni la manispaa. Sababu nyingine za tatizo: gharama ya vituo vipya vya nishati, kikosi cha wafanyakazi kupita kiasi kinachozidi wastani wa dunia. Mzigo mzima wa kifedha wa Eskom unafikia robo ya deni la nchi nzima ya Afrika Kusini.
Mismanagement, poor project management, poor contracting, placing orders with people that don't have the necessary skills.
Uendeshaji mbaya wa mradi, mikataba mibaya, uagizaji wa vitu kutoka kwa watu wasio na ujuzi wa lazima.
These are probably bigger problems than straightforward corruption.
Haya pengine ni matatizo makubwa kuliko hata rushwa.
And we will turn it around.
Rais Cyril Ramaphosa alilieleza bunge hivi majuzi, hakuna suluhisho moja tu kwa kampuni ya nishati ya nchi hii. Serikali imekubali kuiokoa kampuni ya Eskom. Nishati nyinginezo mbadala nazo pia ndiyo suluhisho, lakini kwa sasa jawabu ni kubadilisha kabisa mawazo ya watu kuanzia chini hadi ngazi za juu za madaraka. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, baadaye kidogo katika matangazo haya tutatazama mchezo ambao ulianzia barani Ulaya na sasa unashika kasi katika pembe mbalimbali za dunia ikiwemo Kenya. Na matangazo yetu ya redio unaweza kuyasikia pia kutoka bbc.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kanisa Katoliki nchini India la kumbwa na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia. Serikali ya Afrika Kusini imekubali kuipiga jeki kampuni ya nishati ya nchini humo Eskom. Kampuni hiyo itapewa karibu dola bilioni 5 katika kipindi cha miaka 3 ijayo ili kuikwamua kwenye matatizo.
Saudi Arabia na India wametangaza kushirikiana katika habari za kijasusi dhidi ya vita vya ugaidi. Mwanamfalme Mohammed bin Salman na mwenyeji wake Waziri Mkuu wa India Narendra Modi wamesema kuwa watazidisha shinikizo dhidi ya nchi zinazoshukiwa kuunga mkono ugaidi, ikitafsiriwa kuwa wanailenga Pakistan. Bwana Salman aliwasili India baada ya ziara ya siku 2 nchini Pakistan ambayo imeshutumiwa na India kwa kuhusika na shambulio la kigaidi la wiki iliyopita katika jimbo la Kashmir, shutuma ambayo utawala wa Islamabad umekanusha. Wazir Khamsin na taarifa hii.
Mwanamfalme wa Saudi hana tatizo la kupata sehemu ya kuegesha gari lake India. Amekaribishwa kwa moyo mkunjufu na mwenyeji wake Narendra Modi, ambaye amevunja itifaki zote za serikali kuja kumpokea mgeni wake binafsi katika uwanja wa ndege, pengine kuonyesha umuhimu wa ziara hii ya mwanamfalme Muhammad bin Salman. Japo ni muda ziara kama hii kufanywa, haishangazi kuona uhusiano wa karibu kati ya nchi hizi mbili. Saudi Arabia inafanya biashara nyingi na India, huku ikiwa msambazaji mkuu wa mafuta ghafi katika nchi hiyo. Kwa hiyo amekuja kukagua mipango yao ya kuimarisha ushirikiano. Lakini sasa ziara hii imechukua sura mpya baada ya viongozi hao wawili kuzungumza kwa pamoja na kuangazia suala la kupiga vita ugaidi.
التطرف والإرهاب وأمن المحيط،
Kuhusu suala la ugaidi, hili ni tatizo letu kwa pamoja. Tunatoa ahadi kwa India kuwa tutashirikiana nanyi katika njia zote, ikiwemo kupeana habari za intelijensia, na sio India pekee, bali tutashirikiana na wengine wote katika eneo hili kwa maslahi ya usalama wa siku za usoni na usalama wa vizazi vijavyo.
المساهمة بنهوض دولنا.
Japo hawakumtaja wanamlenga nani, tayari kunao wanaoelekeza macho yao Pakistan, ambayo kwa sasa inakwazana na India kufuatia shambulio katika jimbo la Kashmir wiki jana lililowaua zaidi ya wanajeshi 40 wa India. Bwana Modi ametoa onyo kali kwa Pakistan kufuatia hili, na japo Pakistan imekanusha kuhusika, kundi lililodai kufanya shambulio hilo Jaish-e-Mohammed linalo makao yake ndani ya Pakistan. Majirani hao mahasimu tangu jadi wamekuwa katika pilka pilka za kuimarisha uhusiano wao na Saudi Arabia. Ziara hii ya Salman ilianzia Pakistan ambako tayari amesaini mkataba wa uwekezaji wa zaidi ya dola bilioni 20 katika nchi hiyo ya Kiislamu. Ameahidiana na Bwana Modi juu ya uwekezaji nchini India katika sekta za utalii, nyumba na miundombinu. Lakini ukiacha mzozo wa India na Pakistan, Saudi Arabia inalo jinamizi lake linalomkosesha usingizi. Riyadh inaongoza kikosi cha pamoja cha mataifa ya Kiarabu yanayopigana nchini Yemen dhidi ya wapiganaji wa Kihuthi ambao wanadaiwa kuwa na uhusiano na serikali ya Iran. Wapiganaji hao wamefanya mashambulio ya mara kwa mara ya makombora ndani ya Saudi Arabia. Pengine basi Salman anayo shabaha yake tofauti katika vita dhidi ya ugaidi. Lakini pia ziara hii inakuja kama kupachika viraka kwa Saudi Arabia baada ya kushutumiwa na jamii ya kimataifa kwa kutowajibika juu ya mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Mauaji hayo yamesababisha mvutano na baadhi ya washirika wake wakuu ambao wanajitahidi kurudisha. Baada ya hapa, Bwana Salman anaelekea Uchina, Malaysia na Indonesia. Wazir Khamsin, BBC.
Na zaidi ya nusu ya watu milioni 16 wa Zimbabwe wanapata mtandao wa internet. Kwa hiyo tukio la kuzimwa mtandao wa internet wakati wa maandamano ya kupinga serikali mwezi uliopita ilizua shutuma nyingi za kijamii ya kimataifa. Sasa serikali hiyo inapendekeza sheria mpya itakayofanya kuwa uhalifu kutumia mtandao kupanga maandamano nchini humo. Dayo Yusuf anaeleza namna mtandao wa kijamii ulivyotumiwa kuikosoa serikali hiyo.
Muda mrefu baada ya kuondolewa utawala wa kiimla wa Robert Mugabe, maafisa wa serikali bado wanahofia utumiaji wa mtandao wa kijamii. Katika nchi ambapo vyombo vya habari vinashukiwa kutumiwa kusambaza propaganda, mtandao wa kijamii umegeuka kuwa chanzo muhimu cha habari. Kumbuka wakati mkasa wa mafuta ulipotokea, mtandao wa kijamii ndio uliokuwa sehemu salama kwa watu kukutana na kupanga hatua za kuchukua. Mmoja wa watu maarufu sana katika mtandao wa kijamii hapa Zimbabwe ni mchungaji anayetambuliwa kwa kuikosoa serikali, Evan Mawarire, na ametumia mtindo maalum kufanya wanaharakati wake kupitia mtandao wa kijamii, na hili limemtumbukiza katika matatizo na serikali miaka ya nyuma na hata sasa.
And watch this.
Anasema kwamba mtandao wa kijamii haujasukuma mbele tu mageuzi, bali umebadilisha kila kitu. Umewapa watu nafasi ambayo haiwezi kudhibitiwa na serikali kwa urahisi.
It really has created a brand new battlefield, battlefront for citizens to hold their government to account.
Kweli imeleta uwanja mpya kabisa wa vita ambao wananchi wanautumia kuwajibisha serikali zao.
Video nyingi hazijathibitishwa kama vile hii hapa. Na hii pia inaonyesha viwango vya uharibifu wakati wa maandamano.
Polisi wanasema kwamba zaidi ya maduka 160 yaliibwa, na huku maandamano yakisambaa kwingineko nchini, polisi wakachukua hatua ya dharura kwa mara ya kwanza, wakafunga mtandao wote wa internet kwa imani kwamba itasaidia kusitisha ghasia. Msemaji wa serikali Nick Mangwana anasema kwamba binafsi amewahi kushuhudia uharibifu unaosababishwa na mtandao wa kijamii.
Watu ni waovu huko na mimi nimeathirika.
Hapa mtu asiyetambuliwa anapanga risasi anazowatengea rais, naibu wa rais, Nick Mangwana na wengineo. Bwana Mangwana anaamini kwamba video kama hizi zinazua taharuki.
Tunazo video zingine zilizoonyesha kupanga maeneo ya kushambulia. Zingine ziliwaita watu kushambulia polisi.
Baadhi ya wakosoaji wanasema kuwa serikali ilizima mtandao wa internet ili kuficha ubabe wa polisi, ilhali wengine wanaamini wananchi ndio waliosaidia kuonyesha dunia nzima nini kilikuwa kikiendelea.
Showing that people are now.
Kulikuwa na video nyingi zilizosambazwa na kuonyesha kuwa raia wengi walikuwa wamechukua jukumu la uandishi wa habari, ambapo wengi walitumia simu zao za mkononi kurekodi na kuchapisha ukiukwaji wa haki za kibinadamu.
Violations.
Serikali inasema kuwa namna mtandao wa kijamii unavyokuwa ndivyo pia utumiaji wake mbaya unakithiri. Sasa wanatunga sheria mpya ya kudhibiti uhalifu wa mtandaoni, lakini wengi wanaamini kuwa sheria hiyo inasukumwa zaidi na hofu ya serikali ya ukuaji wa nguvu ya raia katika kujieleza. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Lumbani. Karibu BM.
Asante sana Salim. Tunaanza na klabu bingwa Ulaya usiku huu katika mechi za ngazi ya mtoano. Nchini Ujerumani, Schalke watawakaribisha wenyeji wa England Manchester City. Schalke ndiyo timu ya hivi karibuni kujaribu kuwabana mabingwa watetezi wa ligi kuu ya England kujinyakulia vikombe vinne msimu huu.
Tunajiamini. Tunashuka uwanjani tukiwa na matumaini na ndoto ya kusakata mchezo mzuri ili tujiweke katika nafasi nzuri wakati tutakuwa nyumbani Etihad. Tukicheza vizuri inatuongezea imani zaidi katika mchezo wetu na lazima tutikise nyavu. Ni muhimu sana tukiwa ugenini hata kama itakuwa goli pekee.
Ni wazi kwamba kuwa sisi ni timu isiyopendelewa zaidi katika mchezo huu. Hata hivyo, tunastahili kuwa hapa kwa sababu tulikuwa kwenye kundi gumu na tulicheza mchezo mzuri sana na kupata jumla ya alama 11. Man City ni timu nzuri mno, lakini lazima tuwe na mchezo mzuri kuwaliko, na hiyo ni kwa nguvu zetu sisi na klabu.
Mechi nyingine ya kusisimua itakayochezwa ni ile kati ya Waitaliano Juventus wakiwa ugenini kwa Wahispania Atletico Madrid. Juve ambao ndio mabingwa mara 9 wa ligi ya Serie A watapimana nguvu na waliowahi kucheza fainali mara mbili Atletico, huku matumaini yao ya kushinda yakipigwa jeki na mshambuliaji matata Cristiano Ronaldo.
Katika miaka 10 zilizopita imekuwa shindano kati ya Ronaldo na Messi, lakini timu nzima inahitaji mchezo mzuri, kwani sio kila wakati akiwepo itakuwa ni ushindi, lakini ukiwa na Ronaldo unakuwa na nafasi nyingi za kushinda kwa sababu ni mchezaji bora zaidi duniani.
Lakini pia sisi tuna Griezmann wetu na Morata, Costa, Lemar, Koke na hata Saul. Wachezaji hawa wote wana ndoto na wamejitolea. Wanasubiri sana kuleta mchezo mzuri uwanjani.
Jana timu zote zilitoka sare tasa. Barcelona ilikosa nafasi chungu nzima na mechi ya marudiano itafanyika katika uwanja wa Camp Nou tarehe 13 mwezi Machi. Wakati huo huo, matumaini ya klabu ya Liverpool kufuzu robo fainali pia yalisuasua kidogo baada ya wenyeji kushindwa kuona lango la upinzani Bayern Munich. Mechi ya marudiano pia itachezwa tarehe 13 mwezi Machi huko Ujerumani. Tukielekea katika ndondi, mkutano wa kwanza kati ya bondia wa Uingereza Anthony Joshua na Marekani Jarrell Big Baby Miller ulianza kwa kishindo baada ya Big Baby kukwaruzana na Joshua walipokuwa wakizungumza na wanahabari. Joshua ambaye anapigana kwa mara ya kwanza nchini Marekani atakuwa akitetea mataji yake yote matatu ya IBF, WBA na WBO dhidi ya Miller huko Madison Square Garden, New York, Juni mosi.
Tulizungumza tu na kutupiana maneno hapa na pale. Madison Square Garden ndio uwanja bora zaidi duniani.
Nilipanga kupambana uwanja wa Wembley huko London, lakini nikaomba kupewa changamoto nzuri zaidi na nikapewa pambano hili, na sasa tuko hapa na sitaki kuwa mahali popote mbadala.
Joshua hajashindwa katika mapambano 22 huku akishinda mapambano 21 kati ya hayo kwa knockout. Naye Big Baby ana rekodi ya kupata ushindi mara 23 na kupata draw moja, na amesema anahisi katika pambano hili lisilokuwa na budi hutendwa.
Wakati mwingine huwezi kufuata amri tu, lazima upige moyo konde na upate msukumo na kujiuliza kama umeshikiwa mtutu wa bunduki utafanya nini. Lazima wakati uko kwenye ulingo na ni ana kwa ana, nitakupiga kichwa na kukunyorosha. Wakati mwingine unapaswa kusema vile ilivyo.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl, na tukisalia katika hali hiyo hiyo ya michezo, parkour ama ukimbiaji huru kama inavyojulikana ni mchezo ambao ulianzia nchini Ufaransa katika miaka ya 80 na umekuwa kwa kasi sana kote duniani. Unahusisha mtu kukimbia kutoka eneo moja hadi jingine huku ukiruka kuta juu ya mapaa na kujibirua angani kuonyesha kipaji chako. BBC kitengo cha watoto imezungumza na baadhi ya vijana wadogo waliopokea mchezo huu.
Nice, bro. Good.
Jina langu ni Noah na nina miaka 13.
Mimi ni Michael na nina miaka 17.
Parkour ni mchezo unaokupa uhuru ambao hupati katika michezo mingine.
Nilikuwa siku zote na nguvu zaidi mwilini, nilitafuta njia ya kuitumia na nikashiriki michezo mingi, lakini sikuona kuwa najisukuma vya kutosha akilini pamoja na mwili wangu. Nikaanza kutizama video za YouTube, watu wanavyojibirua na kuruka. Nikaona kumbe naweza kutumia hamaki yote niliyonayo kusukuma mwili wangu pia nifanye vitu hivyo.
To be able to do these things.
My name is Adam Hassan. Mimi ni Aden Hassan. Nina miaka 24 na mimi ninafundisha mchezo wa parkour. Nilianza parkour mwaka 2010. Nilipokuwa mdogo nilitazama sana filamu za ninja na zikanipa ari ya kufanya parkour.
It is dangerous, depending
Ina hatari kutegemea unafanya na nani na kwa namna gani, kwa kuwa kila mmoja anatakiwa kujua mwisho wake, uwezo wake ni upi na ajijenge zaidi hapo. Kwa hiyo kama kuna kitu hukiwezi, unajitahidi kufanya mazoezi ili upunguze hatari ya ajali, kwa sababu ikienda vibaya utapata jeraha baya.
If it's done wrong, you can get badly hurt. If parkour became
Iwapo parkour ingekuwa mchezo wa Olimpiki, itaongeza hamasa juu yake ili watu wasichukulie kama mchezo wa kihuni tu unaofanywa na watu wasiokuwa na utulivu. Itasaidia kuonyesha jamii kuwa ni mchezo wa kitaalamu, lakini pia itakuwa na changamoto kwa sababu utawezaje kudhibiti na kuweka sheria za mchezo huo? Vipi mtu anashinda alama? Utaamua vipi nani mshindi? Hii siyo kama gymnastics, sio kuhusu namna unaweza kujipinda, ni nini unaweza kufanya.
what you can do. So it'll be a hard thing to judge.
Mwisho wa Dira ya Dunia.
Kwa heri, mimi ni Beryl Ombani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.